Just a day after President Mwai Kibaki announced he would not back down on the controversial list of nominees to key state offices unless the courts say so, Prime Minister Raila Odinga maintains that consultations can end the row. Raila dismissed claims that the president's decision will ruin the unity of the Grand Coalition, despite the angry exchanges between ODM and PNU members.
Yale yote yatakuja kupita, na mimi na hakika tutasuluhisha ili serikali hii ya mpito ifanye mpango, iweke msingi sawa sawa, tuende kwa uchaguzi, alafu Kenya itaendelea mbele zaidi.
Speaking while touring Magarini, Ganze and Kilifi, the Prime Minister's mission turned from a visit to the residents affected by the drought into a platform for politics. Raila raised concern about the political outfit critics have dubbed the KKK Alliance, claiming that it propagates tribalism.
Wengine wanatoka huko wanasema ati KKK, ati K3, ati kabila hii iungane na kabila hii na kabila hii ili wapate washike hatamu ya utawala. Sasa Kenya iko ni makabila 42. Kama kabila tatu wataungana washike hatamu ya utawala, 39 ambao wanabaki wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Wale watumwa wale watatu. Hiyo ni ungwana.
Raila is expected to hold a public rally at the Tononoka grounds in Mombasa tomorrow as part of his 3-day visit to Coast Region. Eric Njoka, KTN, Saturday night.